Usiishi maisha ya ndoa kwa kuiga aina fulani ya watu. Na ambao mko kwenye ndoa, yani usifike mahali unaanza kumwambia mmeo au mkeo, unamwonaje mke wa fulani? Unamwonaje mume wa fulani? Wewe unamwonaje? Unawajua hao? Hapana swala la kuunaonaje mke wa fulani. Kwa nini usiwe kama mke wa fulani? Ukiona mkeo aina fulani ya muonekano huutaki, wewe ndio urekebishe, usimwambie habari ya unaonaje mke wa fulani. Na wanaume wengi wanaoambia wake zao unaonaje habari ya mke wa fulani, ujue hao wanaume huwa hawatunzage, hawajuagi kuvesha, hawajuagi kutengeneza wake zao. Tengeneze mkeo, mtake awe unavyotaka wewe aonekane. Lakini pia wanawake, hata kama mmeo hawezi kukutengeneza na kukupatia vile unataka uwe, basi na wewe usijiachie tu. Jitengeneze, jiweke vizuri, vutia, kuwa sopsopu, jipendezeshe. Sio mtu unajiachia tu, nyonyo limeenda huko, unashinda tu limekaa hapo, umefunga joto siku hizi, joto kitenge huko, umekaa ajabu ajabu tu. Hapana. He? Hapana. Alafu na nywele zipo tu hivi vimesamuka samuka. Unavuka barabara unaenda kununua, umevaa na shati la mume wako. My goodness. Gushati hugo. Umejipachika na kitenge hugo. Mwingine hugo, unavuka barabara unaenda kununua kiberiti na maandazi kwa mangi. Hapana. Hata kama hujaoga, hakikisha mwanamke ukishaamka kitandani, umeamka, chukua mswaki na maji, sugua meno, osha mdomo, angalia uso wako, tengeneza hata kama kuna mambo ya dharura, weka kichwa vizuri, vaa kofia. Kofia zinauzwa shilingi ngapi hizi za kulalia na kuamkia hizi? Acha kuwa lafu. Eti nimeshaolewa. Kwa hiyo